Mwezi Februari 2020 kubaki kuwa sawa kama ilivyokuwa mwezi Januari 2020 umechangiwa na kuongezeka na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019. Kwa mfano, baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019 ni pamoja na nyama kwa asilimia 1.6, samaki kwa asilimia 6.1, mafuta ya kupikia kwa asilimia 2.8, maharage kwa asilimia 9.3 na viazi vitamu kwa asilimia 4.2. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizopungua bei kwa mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019 ni pamoja na jiko la gesi la kupikia kwa asilimia 1.6, viatu vya watoto kwa asilimia 1.0, mafuta ya nywele kwa kina mama kwa asilimia 2.5 na gharama za huduma za burudani na starehe kwa asilimia 1.0. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umeongezeka hadi asilimia 5.9 kutoka asilimia 5.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati kwa inflation kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umeongezeka kidogo hadi asilimia 2.2 kutoka asilimia 2.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Sasa tuangalie mabadiliko ya bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 zimeongezeka kwa asilimia 1.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.4 kati ya mwezi Disemba 2019 na mwezi Januari 2020. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 118.92 mwezi Februari 2020 kutoka 117.60 mwezi Januari 2020. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na samaki kwa asilimia 2.9, matunda kwa asilimia 1.4, mboga mboga kwa asilimia 4.5, maharagwe kwa asilimia 1.2 na viazi kwa asilimia 4.5. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 ni pamoja na gesi ya kupikia kwa asilimia 3.2, mafuta ya taa kwa asilimia 3.2, mkaa kwa asilimia 4.3, dizeli kwa asilimia 2.8 na petroli kwa asilimia 1.0. Kwa ujumla wake sasa, usiangalie tu bidhaa moja, angalia bidhaa sasa kwa ujumla wake. Ukija kuangalia kwa ujumla wake unakuta mfumo kasi ya mabadiliko ya bei imebaki pale pale kama ilivyokuwa mwezi uliopita, mwaka ulioishia 2020. Na kwa upande wa nyanya unazozungumzia, for instance, ukiangalia hili ongezeko la mwezi kwa mwezi, hili ongezeko la mwezi kwa mwezi ambalo nimesema limeongezeka kwa asilimia 1.1, utaona kuna mboga mboga pale. Mboga mboga pale ni vegetables ambayo nyanya imo ndani yake, imeongezeka kwa asilimia 4.5. Lakini hii sio nyanya peke yake, ni kwa ujumla wake, mboga mboga zile zote kwa ujumla wake imeongezeka. Kwa hiyo imekuwa reflected tu vizuri.